Kiri kupokelewa fomu zangu 4 ambazo kama tulivyokuwa tumeelekezwa na msimamizi wa uchaguzi kwa jimbo hili la Mbeya mjini, na mimi amenirudishia nakala moja, na nimefurahi kwamba uteuzi umefanyika muda huu. Nilijua nitasubiri mpaka saa 10, lakini ninashukuru kwamba nimeshateuliwa na sasa mimi ni mgombea rasmi wa jimbo la Mbeya mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Kilichoko mbele sisi kwenye siasa tunaita vita, kwa sababu wagombea wapo wengine, sio kwamba sisi tu ndo tunagombea, na kila chama kimejipanga na kinajinasibu kushinda, lakini sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga zaidi kushinda. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yote yataenda vizuri, na kwa tamko alilotoa Rais, lakini pia kwa sheria zetu zinaturuhusu kuzungumza na wapiga kura kuanzia kesho, kuzungumza nao, kuwaeleza mambo gani tumepanga kwa ajili yao, lakini pia mambo gani tutashirikiana nao katika kuendeleza jiji letu la Mbeya. Na kwa hivyo tuko vizuri, lakini kwa upande wa kampeni sisi tutaanza lini? Kampeni tutaanza kesho, lakini si kesho rasmi, kwa sababu kitaifa tunaenda kuzindua Dodoma siku ya tarehe 29, na hapa Mbeya mjini tutaanza kampeni rasmi baada ya kuzindua zile za kitaifa. Kwa hiyo kimsingi, kwa kifupi niseme tumejipanga vizuri na jimbo hili CCM safari hii tunalichukua.
Bila shaka tutakutana kwenye viwanja vya kampeni, kwa sababu sitarajii pingamizi na uzoefu. Sasa hii ni kipindi changu cha tatu nagombea, niko makini sana kwenye procedures. Ni maamuzi tu, kwa sababu hata mwaka 2010, mwaka 2015 sikurudishwa kwa namna hiyo ambayo mnaitarajia. Kwa hiyo tumeamua turudi kwenye utaratibu wetu, kukimbiza mwizi kimya kimya, kwa sababu mida ya kufanya yale yoyote ambayo tungefanya leo kwenye maandamano upo unakuja muda wa kampeni. Tarehe 5 tunaanza mtiti kwa ratiba ya mgombea urais Mheshimiwa Lissu atakuwepo hapa mjini.
Mwampamba.
Kwa hiyo mizuka tunayo mingi sana mbele, hatukuwa na sababu ya kuleta mizuka leo. Sisi hatuogopi polisi kwa sababu hakuna siku ambayo polisi wamekuja kutukamata tukiwa tumefanya uhalifu au tumefanya vitu vya ovyo kwa jamii. Wanakuja kutukamata kwa sababu ya kozi tunayoipigania. Kwa hiyo no matter polisi atakukamata ukiwa unarudisha fomu, ukiwa kwenye jukwaa la kampeni, whatever, sisi tutaendelea kusimamia kile tunachokiamini mpaka Oktoba 28 tunapoenda.